Kwanza kama familia tumeshtuka na taarifa hizo, lakini ukiachana na hayo, kaka Bonny yuko salama kabisa na ana afya njema kabisa, lakini sijajua hizi taarifa zimetokea wapi, lakini tunamwomba tu Mungu aendelee kumjalia afya njema kaka yetu na kila kitu kiende sawa. Ila kuhusiana na kupostiwa, ndo familia tumeshtushwa sana na swala hilo.
Muda mfupi zilisambaa taarifa za uzushi juu ya mwimbaji nguli wa muziki wa Injili kutokea nchini Tanzania Bonny Mwaitege kuwa amefariki dunia kwa ajali ya gari. Lakini taarifa ambazo zimetufikia hivi punde inasemekana kwamba taarifa hizo sio za kweli, ni za uzushi. Hivyo mwimbaji huyo yupo mzima wa afya kabisa. Kwa hiyo taarifa hizo ziendelee kupuuzwa na wale ambao wameendelea kusambaza taarifa ambazo hazina ukweli juu ya kifo cha mwimbaji huyo. Lakini pia nimebahatika kuzungumza na mdogo wake na mchungaji huyo ambaye alikuwa na haya ya kuzungumza kuhusiana na taarifa hizo ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa upande wake ye alizipokeaje?
Kama familia tumehuzunishwa sana. Kaka Bonny yuko salama kabisa na ana afya njema kabisa, lakini sijajua hizi taarifa zimetokea wapi, lakini tunamwomba tu Mungu aendelee kumjalia afya njema kaka yetu na kila kitu kiende sawa. Ila kuhusiana na kupostiwa, ndo familia tumeshtushwa sana na swala hilo.
Na vipi kuhusu taarifa ambazo zinasambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwamba mtumishi wa Mungu alikuwa anatoka kwenye tamasha la nyimbo za Injili ambalo limefanyika usiku wa kuamkia leo? Taarifa hizi zipoje labda?
Hizo ndo nasikia kwako kwanza, yaani ndo nasikia kwako kwa sababu taarifa hizo sisi hatuna. Taarifa hizo hatuna kabisa, na kiukweli kama nilivyokuambia hapo mwanzo, au nitilie mkazo kwa nilichokuambia hapo mwanzo kwamba kaka yetu yuko salama kabisa. Kaka Bonny hana shida yoyote.
Okay, mimi nikushukuru kwa time yako.
Na nikushukuru sana pia, lakini niwaambie tu wananchi au niwaambie pia mashabiki wa Bonny Mwaitege kwamba kaka yetu yuko salama na ataendelea kumtumikia Mungu kama kawaida, na waendelee kusikiliza nyimbo zake kila kukicha kwa sababu kaka yetu yuko salama. Hicho ndo ambacho tunataka niambie hadhira waweze kufahamu kabisa kwamba yuko salama na ana amani yote kabisa.
Shukrani sana kwa time yako. Naam, huyo ni mdogo wake na Bonny Mwaitege ambaye amekanusha uvumi wa taarifa ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii.